Hapa nilipo nina mzazi mmoja ambaye ni mama. Babangu alifariki ambaye anaitwa Matiko Tencha. Nimeshindwa kwenda shule, sina vitu vyote ambavyo vinahitajika shuleni. Mimi kwa kweli mkinisaidia nitasoma ili niwasaidie ndugu zangu.
Mbusiro Matiko ni mtoto wangu wa tatu. Alianza primary akamaliza darasa la saba, sasa hivi amefaulu kwenda form 1. Alikuwa na baba yake, baba yake alipofariki sasa akakosa wa kumsomesha, ndipo nikaomba msaada na mmenisaidia, nashukuru sana.
Nimeomba msaada kwa Watanzania na wenyewe wamesikia kilio changu, wamenipa msaada wa kuingia kidato cha kwanza. Ninashukuru sana kupata shule ya kusoma, na mimi nitajitahidi kwa nguvu zangu zote ili niweze kusoma.
Mbusiro Tencha ni mdogo wangu wa mwisho. Ndio baada ya kuwa umetokea ule msiba wa baba, kukawa hamna namna nyingine ya kuweza kumsaidia aendelee na masomo. Japokuwa tulipambana kwa namna moja ama nyingine, lakini tulionekana kushindwa. Kila jitihada tulizozifanya ziligonga mwamba, na tukajikuta hawezi kuendelea na masomo tena. Basi kutokana na hali hiyo iliyotupata, tukawa tumeamua kufaa tuongoze, na tukajuana na grupu fulani hivi inaitwa Serengeti Media Center. Hilo grupu bana, tukawa tumeongea nalo, wakasema kuna uwezekano wewe kuendelea na masomo pasipo shida yoyote. Basi ndo tukafanya mchakato. Kuhusiana na hali ya nyumbani, kiukweli hali ya nyumbani kiuchumi hatuko sawa. Mama ndo yule yule, kesho yupo, kukicha tukimuona yupo, siku giza likiingia yupo, yupo hai, au anapumua tunamuona pale, basi tunasema inshallah Mungu amejalia. Kutembea hawezi, ni muda mrefu ameuguza maradhi toka 2013 hadi leo hii anauguza maradhi, atembei hospitali. Baba kabla ya kifo chake ajitahidi kwa kadri uwezo wake, lakini namna ya kutembea kwake ilishindikana, ikawa ni vigumu. Ajitahidi kabla kadri ya uwezo wake, sasa hakufanikiwa, hatimaye akawa ametangulia mbele za haki, tukawa tumebaki sisi. Mimi hapa ndo kaka yake. Mimi mwenyewe hapa kutokana na shule, nimeacha shule kutokana na kutopata mahitaji yale muhimu kwa wakati. Ndio maana ikapelekea mimi niache shule. Yaani kutopata mahitaji muhimu kwa wakati ikapelekea mimi niache shule, at least niangalie kama ni kibao cha kupata, nipate kibao chochote kile ili familia ile ipeleke mkono kinywani. Sasa Mbusiro akawa amefaulu, amesoma shule ya msingi Itasamu iliyopo kata ya Rungabule. Akawa amefaulu kwenda sekondari. Jichange, tukajichanga, tukajichanga, hamna namna. Tukawa tumeishia hapo, tukawa tumeshindwa. Baada ya hapo ndio tukawa tumepata mlolongo hadi kufikia hapa. Wakasema shule inawezekana na ataenda. Nikawa tufanya mawasiliano kila kitu hadi kufikia hapa. Ase, sina namna. Nilisikia furaha sana kumuona mdogo wangu akifanikisha maisha yake ya shule. Japokuwa huu ndo kama vile huu ni mwanzo. Nadhani huu ni mwanzo wa Mbusiro, sio kwamba ndo mwisho wake. Tanzania tunahitaji watu kama wapo wengi, lakini wachache sana wanaoweza kutekeleza mambo ya namna hii. Nimesha form 3 kutokana na kutokupata yale mahitaji muhimu kwa wakati. Kwa ni lazima nitoke shuleni nije nitafute hata kibarua kijijini nyumbani ili nipate yale mahitaji. Sasa nikiwa nafanya hivyo wenzangu kwa wanapiga hatua wanasonga. Nikirudi siwezi nikakaba zile syllabus. Kwa hiyo unakuta muda mwingine wamesonga wameniacha. Na nikirudi nyumbani uwezo jinsi ulivyo unavyorudi nyumbani uwezo ukarudi ukaja ukapata ukafanya kibarua ukapata kipato chako kidogo tu, alafu ukasema utaondoka.
Ndio utapata kipato kidogo cha kwenda kukidhi mahitaji ya shule. Japo sio kivile, lakini hapo hapo changamoto za nyumbani zipo. Umetumia nguvu, umepata hicho kipato, lakini shida ni nyingi. Hapo hapo nyumbani utalazimika tena uache. Inachukua muda mrefu sana kukaa nyumbani, kwenda kurudi shuleni kukaba syllabus za wenzangu huku wameshaondoka muda mrefu. Kapelekea niache shule. Kiukweli jamii, kuhusiana na jamii inayotuzunguka pale, basi ndo wale wale kwamba bana, piga moyo konde, kaza kaza buti, funga kiatu, piga moyo konde, tembea, Mungu atusaidia. Nadhani jamii iliyotuona na ikatusaidia ndo hii. Kwa maana toka nilipoanza shule sijawahi kusoma shule ya namna hii awali. Ni shule tu za kawaida. Wanazitaka shule za ebo ebo ndo nilizosoma. Sasa kama shule ya ebo ebo mimi nilikuwa sikizi, nilikuwa sipati mahitaji kwa wakati, jitakuje shule kama hii? Hii ni fursa nzuri sana imejitokeza kwa mdogo wangu, na nimeshaongea naye, ameniahidi kusoma. Na toka mwanzo hivyo nilivyopambana naye kuhusu kwenda shule nikaona nimeshindwa, baki mimi ndo kaka yake. Sasa nilivyoona nimeshindwa, kumwambia sasa shule ninaona kama vile ni hamna, maana kila kitu mimi kinashindikana. Alilia sana akasema mimi naendaje shule? Lengo lake alikuwa anataka aende shule. Nikamwambia sasa unavyoenda shule utasoma ndo wale wale. Akasema mimi nikienda shule kaka, mimi nasoma, wewe fanya mchango mimi niende shule, fanya unavyofanya mimi mchakato mimi niende shule. Basi nikasema ni hamna, nikasema ni hamna namna yoyote. Ndio tukapata hapa jamii imeweza kutusaidia. Kwa kweli shule mimi naishukuru sana. Naona mazingira ni safi na ni salama pake. Mungu awasaidie tu na wanawatangulia. Kuna watu wengi wa namna hii Tanzania. Watu wengi tu wapo, ila wanaojitolea ni wachache. Tanzania tunahitaji watu kama hao.
Jina langu ni Sospeter Mabenga Magonera, katibu tawala wilaya ya Same. Nachoweza kusema kuhusiana na Mbusiro Matiko Tencha, niliona taarifa zake kwenye group la Serengeti na mimi ni moja kati ya memba mle. Baada ya kuziona, ilikuwa tuna admin aliomba kuchangisha pesa kwa ajili ya kununua mahitaji yatakayomwezesha binti Mbusiro aende kwanza kidato cha kwanza shule ya sekondari Gesare aliyokuwa amechaguliwa. Kwa hiyo mchango mle ulifika 260,000. Na taarifa zaidi ilirushwa na Serengeti Media Center na Antoma TV. Baada ya kuona vile niliguswa na nikaona niwashirikishe wadau hapa Same. Nilimpigia Dr. Bishop Mshomi ambaye ni msimamizi wa shule hii ya New Dawn, na nilipompigia nilimuomba akakubali kwamba pamoja na kwamba shule ilishafunguliwa na kidato cha kwanza wako mbele sana, alikubali kumpokea binti Mbusiro. Kwa hiyo mimi nikawasiliana na wenzangu kwenye grupu mle, kaambia tumepata ufadhili kwa ajili ya masomo ya binti Mbusiro katika shule ya sekondari New Dawn iliyopo Same. Antoma TV na Serengeti Media Center walikwenda kwao na Mbusiro kijijini huko, wakaongea na mzazi wake. Ana mzazi mmoja lakini pia naye ni mgonjwa, ana shida ya uti wa mgongo, kwa hiyo hawezi kutembea. Na nilivyoona kwenye maelezo, kuna kaka yake na Mbusiro anaitwa Luka, ndiye ambaye alikuwa anajaribu kutafuta namna gani mdogo wake atakwenda shule. Huyo Luka ana miaka 19. Kwa hiyo niliona ameweza kuraise shilingi elfu kadhaa hivi, ikiwa ni kununua madaftari 6 na kalamu 2, na akasema kwamba alienda kuomba shati kwa jirani na akampatia shati. Kwa hiyo akawa na struggle atafute sketi na viatu. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na Bishop Mshomi pamoja na mkuu wa shule hii walikubali, na mimi nikamwambia wenzangu, binti Mbusiro amepata shule Same, wanafunzi wenzake darasani wamemfurahia. Kwa hiyo tunawashukuru sana New Dawn Community kwa namna ambavyo wanajitolea kwa ajili ya kusaidia jamii za Watanzania ambao wako katika hali ya chini.